Nafasi kuendelea kutoa rai kwa wananchi, wazazi, hasa viongozi wa dini, kuhakikisha kwamba tunatumia fursa yetu ya kuwa mbele ya macho ya jamii kuendelea kuwakumbusha umuhimu wa kila mmoja kuelimisha watoto wetu, kusimamia mienendo ya watoto wetu na kuhakikisha makuzi ya watoto wetu yanaendana na maadili ya taifa hili kwa mujibu wa mila, desturi, lakini pia na utamaduni wetu. Hili ni jambo muhimu sana kwa sababu linamjenga mtoto huyu kutoka umri mdogo mpaka anapokuwa, na ndio msingi uliojengwa kwenye taifa hili. Tunaweza kuwa tunasahau wajibu wetu, na nitumie nafasi hii kukumbusha wajibu wetu. Kila mmoja anao wajibu. Viongozi wa dini mnao jukumu kubwa, na hili ni jukumu lenu la kutoa mwongozo na malezi ya kiroho kwa waumini, na hivyo mna nguvu kubwa ya kuhamasisha maadili na tabia nzuri kwa jamii yetu. Tukitekeleza haya matendo ya hovyo hovyo yanayofanywa huku mtaani yanayopelekea Watanzania kushindwa kutekeleza majukumu yao, wakihangaika kwa hofu, haitatokea. Tunalo jukumu hilo la kuhakikisha kwamba jamii yetu inakuwa na maadili mema, upendo na mshikamano wakati wote. Sambamba na msisitizo katika maadili, nataka niwahakikishie Watanzania, serikali katika hii iko macho. Lakini serikali ni nani? Ni sisi. Nikitamka serikali, sikia kuwa unaguswa kwamba wewe ndio serikali. Serikali ni sisi wenyewe. Kwa tuna umuhimu wa kuwa macho kwenye matendo haya maovu yanayokwenda kusambaratisha jamii yetu.